La Yesu ninatamka ulinzi. Damu ya Yesu kanene mema kwa utukufu katika jina la Yesu. Amen. Nawe nyosha mkono. Nyosha mkono hivi Bwana wewe. Funika macho. Sema, Bwana Yesu, naomba unifungue maisha yangu yakanyoke kuanzia sasa. Mkono wangu ukawe mzima. Walionishika kwa njia ya chuma ulete, wakapindisha kinywa changu, na kinywa changu kinyoke na miguu yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu natamka uwepo wako Roho Mtakatifu kwenye mguu na kwenye mkono katika jina la Yesu. Hiyo nguvu inaingia ya uzima, hiyo unafunguliwa, unatolewa kwenye chumba walichokuweka. Biashara zao zinafilisika tangu leo, nazipiga moto mchana wa leo. Ninaona moto, moto kwa jina la Yesu. Nafsi yako ilikokuwa imewekwa, natamka moto, tunakuvua vazi la uwete, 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 mwachie tu, mwachie tu, uwete kwa jina la Yesu. Roho ya kiwete waliokupindisha maisha, walikupindisha ili wakuweke kwenye biashara zao. Leo hii ni mwisho, tunakomesha, tunakomesha, tunakomesha. Viungo vianze kunyoka, kinywa kinyoke, miguu iliyopindishwa ianze kunyoka. Nasema inyoke kwa jina la Yesu, namna ulivyopindisha kuanzia sasa, ewe pepo la kupindisha viungo. Haya, tunaanza kwenye mikono, tunaanza kwenye miguu, kila maeneo, kichwani, viungo na mifupa iliyopinda kwa jina la Yesu. Haya, funguka, haya, funguka, haya, funguka, nenda. Roho ya ulemavu ondoka. Wewe ni jini na ninakuona hapo. Anza kubeba mikoba, umewekwa, wamekuweka ili uwe chuma ulete, ili wafanikiwe. Wameweka ndoto yake kwenye biashara yao, wameweka, walimtoa kama kafara awe mlemavu, na biashara zao zinaenda kulemaa, biashara zao zinaenda kulemaa. Na vipiga kwa moto, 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 na vipiga kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka haraka, chomoka. Mmemwekea nini? Mmemwekea nini? Eh? Eh? Ah. Ulimwekea kwa ajili ya nini? Eh? Kanisa, mnyoshe mikono. Kuna watu maisha yao yamepindishwa, sasa leo yananyoka. Wale waliomkamata sisi tunawafilisi. Kama ni baba yako mdogo, kama ni wajomba zako, wote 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 waliopatana ili kuharibu maisha yako, upande wa baba yako, upande wa baba yako wako wakina nani? Wapo wakina nani? Eh? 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 Aya, chomoka kitu. Chomoa. Chomoa kwa jina la Yesu. Nenda baharini. Nenda safari. Safari kwa jina la Yesu. Viungo vyote vianze kunyoka. Leo ni moto. Pigwa. Pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, chomoka. Acha viungo. Acha viungo. Uliingia, umemtesa miaka mingi akiwa mdogo. Kuanzia leo, kuanzia leo biashara zao zinafilisika. Hao wa baba zake wadogo hao wa mama, mnakula ugali si pilau kila wakati. Sogeza hivi. Tafuta kitenge.
Eti mlimpa nini? Mlimpa nini? Eh? Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa tumboni kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, nenda. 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 Nenda kwenye mifupa yote, mifupa yote. Mifupa yote. Wewe una nguvu nini? Kanyaga huko, nilisema nguo. Au unaelewa Kiswahili? Na wewe kanyaga hapo, una ugali mboga gani? Pigwa jina la Yesu, chomoka. Nenda. Pigwa jina la Yesu, nenda. Safari, achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo, aga mwenyewe. Chomoa kwenye mikono. Chomoa. Chomoa haraka. Chomoa kwa jina la Yesu. Chomoa kila kitu ulichoweka. Chomoa kwa jina la Yesu. Toa haraka. Toa kwa jina la Yesu. Toa vitu vyote, toa. Toa haraka. Toa kwa jina la Yesu. Toa vyote. Toa kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo toa. Toa haraka. Toa kwa jina la Yesu. Toa haraka. Toa tumboni kwa jina la Yesu. Na piga kwenye tumbo lake. Piga kwenye mgongo. Piga hiyo mizigo uliyomwekea. Piga kichwani, toa. Toa vyote. Toa kila alama, kila alama. Alama. Naziona alama. Naliona fuvu, fuvu la mwanamke. Fuvu la mwanamke waliopanda ili wao watajirike, wakakupandikizia ukilema. Ukilema unaondoka. Ukilema unaondoka. Watu sema ukilema uondoke kwa jina la Yesu. Tamkeni kama mmekula ugali sasa. Sema ukilema uondoke kwa jina la Yesu. Sema tunaondoa kwenye mikono, kwenye tumbo, kwenye miguu, vyote, vyote, vyote vinaondoka, kwenye ngozi, kwenye mikono, mikono iliyopinda ikanyoke, viungo kwenye mdomo kuanzia sasa, ulimi, ulimi uliopoza uanze kuwa mzima. Toka chia, toka chia, toka chia, toka kwa jina la Yesu. Vua kichwani, vua hiyo fuvu, vua, vua hiyo sura sio ya kwake, hiyo sura sio ya kwake. Toeni, toeni haraka. Mnapata hela nyinyi, lazima mfilisike tu. Tuna wafilisi. Eh? Haya, sasa leo tunaenda kupiga mpaka mfilisike. Wewe ni nani? Babake mdogo. Eh? Sasa tunapiga mpaka mfilisike. Ukoo wenu wote na hilo duka, hilo duka la biashara. Haya, hizo garage hizo pigwa zote kwa jina la Yesu. Pigwa mchana wa leo. Pigwa, nimweka kwenye mlango. Nimweka kwenye mlango ili aite watu. Kuanzia leo tunazuia hiyo sauti ya kuita wateja. Tunazuia hiyo sauti. Tunaizuia. Pigwa yote kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka. Vua kila kitu. Toa. Toa. Toa kila miguu. Toa kwa jina la Yesu. Kwenye viungo hivi, pigwa vyote vinaachia. Pigwa funguka. Pigwa funguka kwa jina la Yesu. Haya. Eh? Eh? Ongea vizuri. Ulikuwa wapi? Haya, funika macho. Baba, katika jina la Yesu tunafungua midomo yake. Katika jina la Yesu kaseme vizuri. Amen. Ulikuwa wapi? Eh? Haya, funika macho. Baba, katika jina la Yesu, kinywa chake kikanene na ulimi wake ukatoe sauti. Amen. Ulikuwa wapi? Sehemu gani? Hebu tunaomba maelekezo. Wazee wa maiki na nini bwana, wewe wataalamu, ulikuwa wapi? Unafanyaje huko sehemu? Eh? Mnafanya kazi gani? Eh? Wewe ulikuwa na kazi gani? Eh? Unahesabu hela. Hesabu hela. Sasa mbona ziko wapi hizo hela? Wangapi mnataka hela? Jamani wapendwa katika Bwana, Zetu katoka kuhesabu bilioni ngapi? Out in the name of Jesus. Umefunguliwa. Nyinyi tunapoomba hapa wengine mnaona kama mzaha. Huyu walimchukua wakamweka, yaani watu wanasema mwenye ndoto kali. Waswahili wanasema nyota. Waswahili wanasema nyota. Huyu wakamchukua na nyota, yaani wakimweka kwake anafanikiwa. Kwa hiyo nyota yako walikuwa wameichukua. Ulikuwa unakaa huko na nani? Toa sauti tusikie. Watu wangapi? Watu wengi sana. Wanawake, wanaume. Wanafanyaje kazi yao? Tunatangaza utoe sauti vizuri ya ushuhuda katika jina la Yesu. Ana kitu kikubwa sana huyu mtu. Eti ulikuwa unahesabu nini? Hela za nani? Ulikuwa dukani kwa nani?
Kwa watu.
Ndugu zako? Nani?
Baba zangu wadogo. Baba zangu wadogo.
Kwa hiyo huko mko wengi wanafanya biashara gani?
Biashara mbalimbali. Biashara mbalimbali.
Kama biashara gani?
Maduka, mashine. Maduka, mashine.
Mashine za kusaga. Kwa hiyo ulikuwa unahesabu hela. Umehesabu ngapi leo?
Nyingi.
Sisi tunafikiri tuko naye kanisani mwenzetu anahesabu hela tu. Cha, cha, cha. Inawezekana mwingine yuko hapa naye anahesabu, utarudishiwa leo. Nazungumza hapa kuna watu. Sasa wakati unatoka walifanyaje?
Nasikia mnaniombea. Nasikia mnaniombea.
Na wote walio hapo ni walema au wako wazima?
Wazima. Wazima.
Wewe pale duka nani mashineni ulikuwa na kazi gani?
Kuita wateja. Kuita wateja.
Kuita wateja njoo. Umeelewa hiyo? Yaani yeye kazi yake anaita wateja tu. Yaani yeye anaita wateja, njoni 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 njoni. Na ulipokuwa unawaita ulikuwa unatumia sauti kali. Mama Pius, naomba usifurahi sana hebu. Ulikuwa unawaita kwa sauti gani?
Sauti ya upole. Sauti ya upole.
Ya upole.
Ndio.
Hutumii sauti ya ukali.
Ndio.
Yaani customer care wewe. Ukarimu. Si nilikuwa na eti mtumishi, ndio hivyo. Unaona watu wanafanikiwa tu, kumbe wameweka kajitu. Mimi nilikuwa nawaambia pale Kifuru, mimi juzi nilibidi niingie kwenye supermarket. Wapendwa, wakati mwingine tuna simu zetu. Mimi nikaangalia juu, wakashangaa mimi naangalia juu tu, labda wameweka kadudu, mbona hili linaenda? Kumbe kuna hawa wana. Unashangaa na hamu tu, usipotokea kwenye lile duka na hamu tu, kumbe umeitwa kama la kwako vile, kumbe sio la kwako. Bwana sio sana. Yaani usipoenda kwenye hilo duka hujisikii hapo. Si ndio hivyo? Sasa na sisi tunataka tumuombee awe kwenye duka lake huko tunakotoa. Hebu nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, naachilia upako wa kuvunja nira. Baba zako wadogo tunaharibu uchumi wao. Tumeingia mashineni na kwenye duka, wameweka watu wengi. Tunapoomba kwa ajili yako, tunawapiga wale wote wanaoita wateja. Tunapiga kwa jina la Yesu Kristo na tunakufungua tangu sasa hivi, hautarudi tena kwa damu ya Yesu. Mikono.